Nataka nizungumzie umuhimu wa malimbuko katika maisha ya Kikristo. Hebu tuseme wote, umuhimu wa malimbuko katika maisha ya Kikristo. Hiyo sauti ni watu wenye uhai kweli? Okay, 1 2 3. Bado sauti toshi, turudie tena. 1 2 3. Kutoka 13. Kutoka kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 11. Tutasoma mpaka mstari wa 16 kama andiko la msingi.
Kutoka 13 mstari wa 11
mpaka wa 16.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani, kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila ufunguapo tumbo na kila mzaliwa wa kwanza.
Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo.
Na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza katika wanao utarudia. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema ni nini hivi, utamwambia Bwana alitutoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wa wanyama. Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wanangu na wakomboa. Jambo hilo litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake.
Bwana Yesu apewe sifa. Ili andiko unapoliangalia katika hali ya kawaida unaweza usielewe sana kinachozungumziwa, lakini wacha nikuelezee kwa kifupi, alafu uone ni kwa nini Mungu anaoanisha haya mambo ya mzaliwa wa kwanza na mambo yale ya Misri. Biblia inasema hivi: itakuwa utakapoingia katika nchi ya Kanaani, utakapoingia katika nchi ambayo Bwana anakupeleka baada ya kukuokoa kutoka utumwani, utakapoingia katika nchi ambayo Bwana anakupeleka, anasema ndipo utakapomtolea Bwana kila afunguaye tumbo na kila aliyemzaliwa wa kwanza wa mnyama, punda, chochote kile. Anasema utamtolea Bwana, na wale wazaliwa wanadamu utawakomboa, utawatoa kwa Bwana, halafu utawakomboa. Anasema haya mambo yatakapoendelea kufanyika hivyo, wana wako wanaweza kukuuliza, watoto wako wanaweza kukuuliza kwamba baba, haya mambo yanafanyikaje? Hivi ni kitu gani kinachofanyika? Mbona hatuelewi elewi? Watakapokuuliza utawaambia. Anasema ndipo utasema nao kwamba Bwana alitutoa Misri kwa mkono wenye nguvu, na alipokuwa anatutoa Misri kwa mkono wenye nguvu, kuna wakati Farao alifanyafanya moyo wake kuwa mgumu. Alipofanya moyo wake kuwa mgumu, Bwana aliwapiga wazaliwa wote wa kwanza. Naomba unisikilize kwa sababu itakusaidia sana. Na kama umezaliwa wa kwanza katika familia, lazima ujue wewe ni mtu wa kipekee na ni mtu muhimu kwa kuwa wa kwanza. Haikuja kwa bahati mbaya.
Haikuja kwa bahati mbaya. Yaani usifikiri ni kwa bahati mbaya. Na ndio maana watoto wa kwanza wote, wa pili na watatu, waangalie wana tofauti sana na wale wengine ambao wamefuata, na hawa malast born ni tofauti sana. Haikuja kwa tofauti, kwa bahati mbaya, haikuja bahati mbaya. Anasema utawaambia wanao kwamba tulipokuwa Misri, wakati tunataka kutoka, Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Farao alijaribu kutuzuia. Farao alijifanya kwamba yeye ni mjanja kidogo. Alipojifanya, Bwana aliwapiga wazaliwa wote wa kwanza wa Farao wa nchi ya Misri, wanaume kwa wanawake, wazaliwa wa kwanza. Kila aliyefungua tumbo kama ni mwanaume, Bwana alimpiga. Na si kwa wanadamu tu, lakini pia kwa wanyama. Kwenye ng'ombe pia wazaliwa wa kwanza walihusika, kwenye punda pia, kwenye mbuzi pia, kwenye kondoo pia, kwenye kuku pia, wazaliwa wa kwanza walipigwa. Unajua ni kwa sababu gani? Wazaliwa wa kwanza mara nyingi ni shina. Kuna watu wengine wanaeleza juu ya mambo kwamba ni malango. Sikiliza nikwambie, kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni mtu muhimu sana katika ile familia. Usifikiri ni bahati mbaya umezaliwa wa kwanza. Hata watoto wa kwanza mara nyingine, kwa sababu mama anakuwa hana watoto wengine. Kwa hiyo wa kwanza wengi wanafundishwa kupika, wanafundishwa kwenda dukani, wanafundishwa kufanya kazi, wanafundishwa hivi. Kwa hiyo wale wa pili, watatu wakija, wakati mwingine wanakuwa walegevu kwa sababu kaka mkubwa anafanya vitu vingi au dada mkubwa anafanya vitu vingi. Cha kwanza huwa ni muhimu. Hawakupigwa wanne na watano na wasita. Hawakupigwa malast born huko. Wa kwanza. Kwa sababu wa kwanza ni muhimu, na nitakuonyesha baadaye kidogo uweze kuona hata kilichompa kibali Habili wakati ule akiwa na Kaini ni kwa sababu ya malimbuko. Kwa hiyo malimbuko ni nini? Nafikiri hapo ndipo ambapo inabidi nipaweke wazi kwanza kwako tuweze kwenda kwa pamoja. Unafahamu, kwenye nyakati za Agano la Kale watu walitakiwa kumpa Mungu vitu vyao vya kwanza. Vitu vya kwanza, chochote cha kwanza cha wanadamu na cha wanyama pia walitakiwa kumpa kwanza Bwana kama sehemu ya kuonyesha shukrani katika kitu fulani. Inaweza ikawa shukrani katika mavuno. Kwa wao nyakati zile wengi walibezi katika kilimo na wengi pia walikuwa wafugaji. Kwa hiyo kilishughulikiwa zaidi mambo ya mavuno kwenye kilimo na pia kwenye ufugaji, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo walibezi navyo zaidi katika nyakati zile. Kwenye nyakati zetu na hata wakati ule pia, kama mtu alikuwa anafanya kitu nje ya kile cha kwanza kupatikana katika kitu fulani, kilipelekwa kwa Bwana. Nitakuonyesha kidogo baadaye utaweza kuelewa. Ilikuwa inaonyesha shukrani kwa mavuno, ilikuwa inaonyesha shukrani kwa mifugo, ilikuwa inaonyesha shukrani katika kile ambacho mtu amepata. Ni mavuno ya kwanza, ni matunda ya kwanza, ni kipato cha kwanza, labda cha mshahara ama chochote kile, nitakwambia baadaye utanielewa tu. Na cha kazi yoyote ya mikono, kile ambacho kinakuwa cha kwanza kilikuwa kinatakiwa kutolewa kwa Bwana. Chochote ambacho ni cha kwanza kuja, cha mnyama au cha mwanadamu au cha mimea pia, chochote ambacho ni cha kwanza, cha kwanza, lile zao ambalo ni la kwanza lilikuwa ni muhimu sana. Unafahamu, kwa wanadamu mtoto wa kwanza huwa ni muhimu sana, na ndio maana watu wanapochelewa kupata watoto wanapata shida. Lazima wa kwanza apatikane, anatafutwa kwa udi na uvumba. Na wamama wale ambao wamechelewa kupata watoto au ndoa ambazo zimechelewa kupata watoto, wanachukuaga hata mtoto wa dada yake au mtoto wa kaka yake, au mtoto wanakaa na mtoto wa mjomba. Kwa sababu lazima kuwe na kitu pale cha kwanza. Ni kitu ambacho ni muhimu sana katika familia nyingi. Mtoto kwanza huwa ni muhimu kuzaliwa katika familia, lakini hata kwa wanyama pia vile vya kwanza vilijulikana kama malimbuko. Limbuko ni uzao ule wa kwanza, hata kama ni kwenye mimea, kile ambacho ni cha kwanza kuzaliwa, kile ambacho ni cha kwanza kutoka. Mara nyingi kitu cha kwanza kumtolea Mungu kina nguvu sana zaidi ya hata vile vingine ambavyo vipo. Nitakuonyesha na utaliona hilo muda mfupi tu ujao. Mara nyingi kitu cha kwanza kumtolea Mungu huwa kina nguvu sana kuliko kitu cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na cha nane pia. Na ndio maana kuna sadaka kwa mfano ambazo tunazitoa, zile za mwanzo zinaonyesha jinsi mtu anavyomheshimu Mungu. Ya mwanzo ni muhimu, ya mwanzo ni ya kipekee. Kwa mfano, umeshaona mnapohitaji kuchangia harusi, wameweka kamati ya harusi. Jamani, kuna kamati ya harusi, wamechaguliwa watu 32, kuna mwenyekiti na katibu, wameweka na grupu la WhatsApp ili watu waweze kuchangia michango na mambo mengine. Wakiwa wametulia pale, hapajachangishwa kitu na mwenyekiti yupo, wanasema mwenye harusi awe wa kwanza kutufungulia. Yaani awe wa kwanza. Mara nyingi watu wa kwanza ni muhimu. Unaona, kwa mfano mtu anataka kuchangia kitu, wakati mwingine hata kama watu watachangia 2000 2, 3 3, 4 4 ama 5 5, ila yule wa kwanza anajaribu kuweka 10,000. Wengine watakuja 2000 2, 3 3 kwa sababu ni wa kwanza. Kunakuwa na changamoto wakati mtu wa kwanza ameweka 250. Kwa hiyo wanaofuata wanaenda okay 250, hawataki kumzidi sana yule wa kwanza. Wanafikiri kama ni kumdhalilisha. Angalia kwa mfano kwenye nchi yetu, unaona kuna marais hao wanapita. Marais wanapita tu. Tulikuwa na rais fulani wa kwanza, Mwalimu Nyerere, alikaa zaidi ya miaka 20 kwenye uongozi, na ni mtu muhimu kabisa kwa sababu ni wa kwanza. Tunamwita baba wa taifa. Unaona, wengine wanakuja sasa wanakaa miaka 5, miaka 10, wanaondoka 5, 10, lakini yule alikaa 20, 25, ni baba wa taifa, alituleta katika mambo ya uhuru. Kitu cha kwanza huwa ni cha muhimu sana kuliko vile ambavyo twaweza kufikiri. Kuna andiko moja nikupe kwenye Mwanzo 49:3. Twende Mwanzo 49:3. Ngoja nikuonyeshe Mwanzo 49:3. Nitakupeleka tu mahali ambapo utanielewa vizuri. Mwanzo 49 mstari wa 3.
49:3 nasema, Reubeni huu mzaliwa wangu wa kwanza.
Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza. Rubeni si wa pili, Rubeni si wa tatu, Rubeni si wa nne, Rubeni si wa nane. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza.
Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Unaona? Ehe.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Asante, inatosha. Rubeni, kwa sababu hukuzaliwa watatu, wanne, watano. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza. Anasema malimbuko ya nguvu zangu. Unaona kwamba naweza kuzaa, kwamba naweza kupata watoto, kwamba na mimi naitwa baba. Rubeni umesababisha hilo. Anasema kwa sababu hiyo, anasema umewapita wengine kwa nguvu na uwezo. Hebu tuseme wote, umewapita wengine kwa nguvu na kwa uwezo. Sikilizeni wanaume ambao ni wazaliwa wa kwanza. Sikilizeni wanawake ambao ni wazaliwa wa kwanza. Hukuzaliwa wa kwanza kwa bahati mbaya. Ndio maana wanapoweka kikao, wanapoweka mambo ya kujadili ya kifamilia, wanasema Inabidi tumuulize kaka kwanza. Hili jambo inabidi tumuulize dada kwanza. Kwani dada yeye amesemaje? Kwani dada yeye ameshafika kwenye kikao? Lakini kaka kama hajaja kwenye hicho kikao, jamani, mimi naona tusimalize huu mjadala, tumngojee kwanza kaka aje. Ni wa muhimu sana. Na ndio maana hata katika familia zetu wakati mwingine watoto unakuta katika familia nyingi, hata katika Agano la Kale na katika vitabu walithamini wakati mwanzoni watoto wa kiume zaidi. Yesu ameleta kuthaminiwa kwa wote, lakini walithamini watoto wa kiume zaidi. Hata wanaotajwa kwa majina ni wanaume zaidi, wanawake walitajwa kwa makusudi kama kuna jambo ambalo wamefanya. Lakini ngoja nikwambie, familia inaweza ikawa na watoto 6, halafu labda wa kiume akawa ni mtoto wa 3 au wa 4. Yaani katika ile familia wanahesabu yule mtoto wa kiume ndio mtoto wao wa kwanza wa kiume kwenye ile familia, kwa sababu wanajua wale mabinti wataolewa, watakwenda huko, lakini yule kijana wa kiume yeye ni sehemu ya ile familia, ni sehemu ya ule ukoo, ni sehemu ya pale, ni mtu ambaye ni muhimu sana. Rubeni, umezaliwa kwanza. Na sikiliza, huyu mzee Yakobo tunasoma kwenye maandiko mengi tu, si kwamba hakuwa na watoto wa kike. Hapana, alikuwa nao. Mmoja ni Dina. Dina anatajwa, yule ambaye kuna wakati ambapo alikwenda akabakwa sehemu fulani, halafu kaka zake wale wakina Lawi wakaleta vurugu na wakavuruga ile jamii kule na mambo mengine, ikaleta matatizo sana. Dina alikuwa ni binti wa Yakobo. Lakini hapa angalia, Rubeni umzaliwa wa kwanza, anasema malimbuko ya nguvu zangu. Anasema nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Unaona kwa mfano Misri hii ambayo tumesoma habari zake. Yaani katika yale mapigo, pigo la kwanza hawakuwa na shida, la pili hawakuwa na shida, la tatu mpaka la tisa hakuwa na shida. Bado mambo waganga wanahangaika, wanajim, wanatengeneza hili ama lile, wanafanya. Sasa Mungu akatafai nini cha kufanya? Biblia inasema akaongea na Musa kwamba liko moja linakuja, hilo litakuwa ni kiboko, atawapa ruhusa tu. Na unajua Biblia inasema katika usiku ule mmoja, yani wazaliwa wa kwanza wote wa Misri kwa wanadamu na wazaliwa wa kwanza wote wa Misri kwa wanyama, wote walikufa. Asubuhi watu walipoamka, kila nyumba ilikuwa na kilio, kila nyumba ilikuwa na kilio, kila nyumba ilikuwa na kilio, kila mahali palikuwa na kilio. Kwa nini? Kwa sababu wazaliwa wa kwanza wote wamekufa. Unafahamu, mtoto wa kwanza ni muhimu sana. Alichokuwa Mungu anashughulika nacho mara nyingi, unajua unaposhughulika na tatizo, wengi tunakwama kwa sababu katika matatizo mbalimbali na shida mbalimbali tunashughulika na matokeo ya yale matatizo, hatushughuliki na chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anafanya, anajua hawa wazaliwa wa kwanza wakiwepo ni tatizo, ni tatizo, ni tatizo. Na ndio maana hata wale wazalisha walikuwa wanapozalisha waliambiwa, akizaliwa tu mwanaume muweni, akiwa binti mwacheni huyo, tutamuoa tu, kuna mambo mengine, lakini muweni. Kwa nini? Kwa sababu uzao huu wa kwanza ulikuwa ni hawa watu. Okay, katika ile jamii kwa mfano ya Farao walikuwa ni wafalme. Wafalme walikuwa wanakwenda kwa kurithishana. Kurithishana kulikuwa hakuruki watu. Yaani maana yake kama wewe ni mzaliwa wa kwanza utarisi kwanza. Ukiondoka kwenye ufalme ndipo atarisi wa pili. Akiondoka ndipo atarisi wa tatu. Unaona kwa mfano Yakobo alipokwenda kuoa kule katika nyumba ya Labani, alipofika Yakobo akampenda mdogo kuliko mkubwa kwanza. Na alipompenda mdogo kuliko mkubwa, akalipa mahari ili aoe mdogo ambaye alikuwa ni Raheli. Alipolipa mahari kwa ajili ya Raheli siku ya harusi kwenye sendofu, Kaletewa Lea, kwa sababu Lea alikuwa ndio mkubwa, na Yakobo binti akiwa amefunikwa mashela kila upande, hakuelewa. Alipofika nyumbani alikofikia, anakokaa na mke wake, na kufika akakuta kapewa mke mwingine. Yule binti ni yule mkubwa, sio yule mdogo. Na akatoka Yakobo akaenda kwa yule mzee, mzee, mmenifanyia kitu gani kwenye hii send-off? Mbona mmebadilisha mke wangu? Mimi nimelipa mahari kwa ajili ya mke mwingine, mbona mmenipa? Yule baba akamwambia haifanyiki hivyo kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haifanyiki kwetu, lazima wa kwanza aende kwanza, wa pili atakuja pili baadaye. Kwa hiyo kama unataka, lipa mahari nyingine tena ili uoe huyo mwingine ambaye unamtaka. Ila katika wanaume wanaopenda, Yakobo alikuwa anapenda. Bwana apewe sifa. Umelipa mahari kwa ajili ya mke mmoja miaka 7 ya kazi. Maana hakuwa na fedha, kafanya kazi miaka 7 akaacha kupokea mishahara. Pap, kapata mke. Mke kapata sie. Baba anamwambia ukitaka huyu mdogo lipa mahari tena. Akafanya kazi miaka 7 mingine. Ingekuwa vijana wasema, anambia hamna, imeisha hiyo. Miaka 7 mingine. Hata huyu binti alijua anapendwa. Eti jamani, alijua anapendwa kabisa. Na ni ajabu katika mambo ya kiroho, kwa sababu huyu binti yeye alikuwa mzuri kwa sura na mambo mengine, lakini kitabia alikuwa na shida. Aliondoka na miungu pia baba yake alipoolewa. Lakini Yakobo alimpenda. Kwa hiyo Mungu anachoshughulika nacho ni lile shina la tatizo. Watu wengi hawashughuliki na lile shina la tatizo, wanashughulika na matokeo. Unaona kwa mfano hii miti ambayo tuko nayo hapa. Hii miti ukikata matawi, mvua zikinyesha, matawi yatachipua tena. Ni kweli ama sio kweli? Hata shina ukienda pale kwenye mti ukakata hivi tap pale kwenye mti chini, mti ukauangusha wote tap, lile likisiki likabaki, lile lishina likabaki pale. Baada ya muda mvua zikinyesha, baada ya muda ule mti unachipua tena pembeni. Kwa sababu tatizo halijashughulikiwa. Sasa Mungu anachoshughulikia ni lile shina. Ukitaka mti huo usiote tena, unashughulika na lile shina, unang'oa lile shina lote pale. Ukishang'oa, hata kama matawi hujakata, yatakauka yenyewe tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii ni nzuri. Na mimi nafurahi kwa ajili ya Mungu kwa sababu aliwapiga wazaliwa wa kwanza akishughulikia kile chanzo kabisa cha tatizo. Walikuwa wamejaa elimu potofu, walikuwa wamejaa mitazamo potofu, walikuwa wamejaa ibada za miungu, walikuwa wamejaa kila aina ya takataka katika vichwa vyao. Kwa hiyo alishughulikia lile tatizo kabisa. Na ndio maana ilipotokea Farao akasema, hawa watu ni hatari. Sasa nendeni, twawapa ruhusa mwende. Kwa hiyo anasema hivi, mtakapoondoka sasa mkawa mmeenda Kanaani, mkifika kule, chochote ambacho ni cha kwanza, mzaliwa wa kwanza wa wanadamu, wa wanyama, wa mimea, chochote ambacho ni cha kwanza mtakitoa kwa Bwana. Ni malimbuko kwa Bwana. Malimbuko ni mazao ya kwanza, ni matunda ya kwanza, ni kile cha kwanza unachokipata popote pale. Labda nitoe mifano. Kwa mfano, unafanya biashara, umepata mtaji, halafu baada ya kupata mtaji umefanya biashara. Baada ya kufanya biashara utapata faida kwenye biashara, na ndio maana unafanya kwa sababu utapata faida. Sasa katika ile sehemu ya faida ya kwanza, kuna faida nyingi tu zinakuja ambazo utapata katika biashara hiyo, lakini ile ya kwanza hiyo unatoa kwa Bwana. Unaona, kwa mfano wengine ni wakulima, mnalima ndizi, migomba na mambo mengine kama hayo. Sasa umeotesha migomba labda 1000 kwenye shamba lako, halafu migomba inakuwa, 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 inapokuwa inazalisha ndizi zile. Ndizi zinazaa, shamba limemea, linazaa ndizi na mambo mengine. Halafu baadaye unagundua kwamba katika migomba yote kuna miwili ndizi zake zimeshakomaa.
Katika ile zimeshakomaa, zinafaa kuliwa kama chakula, zinafaa kuondolewa pale. Yale mazao ya mwanzo, kabla hujatumia wewe, kabla hujala wewe, hayo malimbuko utapeleka kwa Bwana. Nimeamua niwaambie siri ambazo zitawasaidia sana sana. Na mimi sitaki sijui kwamba kama na jambo la kufundisha juu yenu, kwa sababu nahitaji mbarikiwe na baraka ziweze kukaa. Nitakwambia zinazoweka pia baraka kwenye maisha ya watu ni malimbuko. Malimbuko ndio yanafanya baraka zikae. Watu wengine wanapata, wanabarikiwa, lakini baraka hazikai. Hazikai, zinapita. Unaona kwa nini zinapita? Tatizo liko kwenye malimbuko. Ni malimbuko. Kwa hiyo kama ndizi hizo zimezaa sasa, ndizi utakula sana, ndizi utauza sana, lakini kuna mkungu ule wa kwanza umekomaa. Usikate pale na kwenda kupika, au usikate pale na kuuzia watu. Usifanye vile. Yaani ile la kwanza leta kwanza kwa Bwana. Unaona mahindi, tunaotesha mahindi katika mashamba yetu kwa mfano. Tunapotesha mahindi, mahindi yanazaa. Mahindi yanakwenda. Na bado kidogo tutaanza kuchoma mahindi, tutaanza kuchemsha mahindi, tutaanza kuuzia watu wale wanaochoma mahindi barabarani na kila kitu. Kabla hujapeleka huko barabarani, kabla hujaweka kwenye chungu chako na kuanza kupika, kuna sehemu katika mazao ya mwanzo yaliyotangulia unapeleka katika nyumba ya Mungu. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Unaona kwa mfano kwenye mimea, miparachichi, miembe, chochote kile, inamea, inastawi. Na inapostawi inazaa maembe na mambo mengine. Maembe kwenye mti mmoja yanaweza kuwa maembe kama 10,000 hivi. Inawezekana. Lakini katika yale kuna maembe kama 50. Unaona, ambayo yametangulia, pengine yameanguka chini, pengine yametikiswa, mengine bado yatakuja. Yale mazao ya mwanzo, chochote ambacho ni cha kwanza kabisa, ni kitu ambacho ni muhimu. Kile cha kwanza kinakuwa ni kwa ajili ya Bwana. Anasema watoto wenu watakapokuja kuwauliza, mama, mbona unafanya hivi? Ndiyo, hata katika ng'ombe na mbuzi na kondoo. Unaona, katika mifugo ambayo tunayo, ndiyo, ng'ombe wako unahitaji azae tena na tena, azae na mapacha na vitu kama hivyo. Lakini ule uzao wa mwanzo kabisa, unaona, wa mwanzo kabisa, yani ni muhimu sana sana. Inaonekana kama inagharimu, inaonekana kama inaumiza, lakini cha kwanza kabisa ni cha kipekee, kinatakiwa kiende kwa Bwana. Yaani usidanganywe na mtu yeyote kabisa. Hata kuna watu wanasema kwamba malimbuko ni ya Agano la Kale. Amna. Biblia inataja malimbuko kwenye Warumi. Biblia inataja malimbuko kwenye Wakorinto. Wakati anaposema Yesu Kristo ni limbuko lao waliolala, anatajwa kama limbuko. Kwenye Warumi anasema hivi, malimbuko yakiwa matakatifu, kazi yote na kila ufanyacho pia ni kitakatifu. Malimbuko ni ya muhimu sana sana. Sema amen. Yaani ni ya muhimu sana sana. Ndugu zangu, niwaambie kweli. Sisi tumeshuhudia muda mfupi uliopita kwamba miaka 29 tumekuwa katika ndoa. Tumepita kwenye maisha ya kila aina. Tumepita katika maisha ya kila, na tumepita kwenye maisha ya kila aina. Mimi nakumbuka miaka kadhaa niliwahi kufanya kwenye kampuni huku za maharage na za kahawa. Nimewahi kufanya huku nikiwa bwana shamba, lakini pia nikiwa meneja. Nilifanya kwenye shamba moja hapa Kifumbu, ili hapa Kifumbu nilikuwa msimamizi msaidizi wa watu wanaootesha. Halafu nikahamishiwa kwenye shamba moja pale mbele linaitwa Chombo, wengine wanaita Malongwe. Pale Chombo nilikuwa bwana shamba nikisimamia pale Chombo, na baada ya muda pale nikiwa kama bwana shamba, baada ya muda nilipandishwa pale nikawa meneja wa shamba lile. Na baadaye nilihamishwa kutoka pale Chombo nikahamia Usagara. Wale wanaofahamu kule juu kule Usagara, Usagara nimeshawahi kukaa pale kwenye zile kambi nikiwa meneja wa lile shamba la Usagara pale. Nimeshawahi kufanya maeneo haya haya. Na ndio maana kuna wengine wananifahamu huku kwa miaka hiyo tulikuwa nao. Lakini nataka nikwambie nimepita maisha ya aina zote. Nakumbuka mtoto wetu wa kwanza alipokuwa amezaliwa, binti Upendo, nyumba yetu tukiwa Usagara pale, Iliungua nyumba yote, na kila tulichokuwa nacho ndani kiliungua. Sio nguo, sio fedha, sio maredio, sio chochote, kwa sababu moto ulipolipuka tulikuwa tunaangalia uhai tu, kwa hiyo tukatoka nje. Kwa hiyo kama nguo umetoka na hizo ulizovaa ni hizo hizo, nyumba ilikuwa inawaka, majirani walikuja, ilikuwa ni shoti ya umeme, ni shoti ya umeme, na mimi nilikuwa meneja wa shamba lile. Kwa hiyo katika moja ya vyumba kulikuwa na petroli ambayo shirika ilikuwa inalitumia kwa ajili ya kutumia kwenye generator zake na mambo mengine. Kulikuwa na petroli. Kwa hiyo moto ulipowaka upande mmoja kulikuwa na nguo tumeweka, kuna mabox ya nguo yalikuwa yamewekwa pembeni hivi. Kwa hiyo moto ulianzia pale. Ulipoanzia pale ukashika kwenye ile petroli. Uliposhika petroli nyumba yote ikaungua. Kila kitu kiliungua. Kila kitu kilipotea. Kila kitu. Kwa hiyo ninajua kupita kwenye maisha ya namna tofauti tofauti. Ninajua kabisa. Najua mara nyingi ninachoeleza ninakijua, lakini najaribu kuachilia siri chache zitakazokusaidia. Na kati ya vitu ambavyo vitakusaidia sana ni malimbuko. Haleluya. Ni nini? Malimbuko. Malimbuko yatakusaidia. Wacha niendelee kidogo, labda nikupe na maandiko pia ya kukusaidia juu ya hilo. Okay, unaona kwa mfano Yesu ni picha ya sadaka hii. Katika Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 20 pale mpaka wa 23. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 20 mpaka wa 23.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Limbuko lao waliolala.
Limbuko lao waliolala, limbuko lao waliokufa, limbuko lao wanaomjua Bwana lakini wamelala, limbuko lao. Yeye amefufuka akiwa limbuko. Limbuko ni mzao, amefufuka kama mtu wa kwanza ili kutupa tumaini kwamba ni kweli tutalala lakini tutafufuka tena kama ambaye limbuko alivyofufuka. Okay, twende.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Ndio.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa.
ndio, Asante. Mstari 23.
Lakini kila mmoja mahali pake.
Lakini kila mmoja mahali pake.
Limbuko ni Kristo.
Limbuko ni Kristo.
Baadaye walio wake Kristo atakapokuja.
ndio Asante sana. Kila mmoja mahali pake tutafufuliwa kama alivyofufuka. Lakini anasema limbuko ni Kristo. Kristo anatajwa kama limbuko, ni picha ya malimbuko yanatajwa katika Wakorinto hii ikiwa kwenye Agano Jipya kabisa. Malimbuko huwa ni sadaka ya kwanza na ya muhimu sana mbele za Mungu. Kabla hujatoa sadaka ya kawaida au zaka au sadaka nyingine, yaani kabla hujatoa hizo, malimbuko huwa yanatangulia. Malimbuko huwa ni ya kwanza. Cha kwanza huwa ni bora kuliko cha pili. Angalia kwa mfano kwenye matunda kama nilivyokuambia, labda ni matunda yale ya kwanza, sadaka ya kwanza ni malimbuko. Ukishatoa malimbuko, baadaye utavuna matunda gunia 100 au hivi, utaambiwa peleka fungu la 10. Lakini fungu la 10 ni ibada. Malimbuko ni ya kwanza. Kabla hujapeleka sadaka, limbuko ni la kwanza. Kristo anakuwa wa kwanza kama limbuko. Kwa hiyo ni wa kwanza kabisa. Lakini angalia, okay, Roho Mtakatifu pia kwenye maandiko anatajwa kama limbuko. Unafahamu sadaka ya limbuko huwa ni sadaka inayoonyesha kuwa msingi wa mafanikio yako kiuchumi unamtegemea yeye, na si kwamba unategemea vitu ambavyo umepata. Kwa hiyo thamani ya upendo wako kwake ni kubwa kiasi kwamba waweza kumpa kilicho cha kwanza. Nitakupa mifano tena kidogo. Kwa mfano, kama we ni mkulima, Nimeshaeleza hiyo. Labda pia wewe ni mfanyabiashara, pia nimeshaeleza hiyo. Ni katika faida ambazo utapata. Faida ni nyingi sana utakazopata kwenye faida, yani utakazopata, lakini ile faida ya kwanza kabisa, labda wewe ni mfugaji, ule uzao wa kwanza kabisa. Labda wewe umfanyakazi, wakati ule unapata ule mshahara wa kwanza kabisa. Unaona, yani kile ambacho ni cha kwanza. Unafahamu, unaweza ukaniambia kwa nini tunatoa malimbuko? Kwani malimbuko yana faida gani? Sasa nikupe faida tatu kabla tujaondoka katika mchana wa leo. Ya kwanza, malimbuko ni ishara ya kwamba unamheshimu Bwana kwa mali zako. Mithali 3:9 mpaka 10. Ni ishara, wapendwa, kumheshimu Bwana si kusema kwa midomo, Baba, katika jina la Yesu ninakuheshimu, ninakuheshimu sana, ninakuheshimu kwa kweli, na leo pia ninakuheshimu. Ni sawa. Je, akigusa kwenye mali zako inakuwaje? Mtu mmoja alikwenda kwa Yesu Kristo, na alipokwenda akaambiwa, akamwambia, mwalimu mwema, nifanye kitu gani niweze kuurithi uzima wa milele na mambo mengine? Na yule mwalimu Yesu akamjibu, je, unafahamu amri? Akasema, nazijua, nimezishika zote: usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo, usifanye, nazifahamu. Yesu akasema, okay, wewe uko vizuri, sasa kauze vile ulivyo navyo. Anagusa kwenye mali, anatetemesha kwenye mali. Kauze vile ulivyo navyo, tuwape masikini. Ukishawapa masikini, njoo nifuate twende mbinguni, njoo nifuate tufanye kazi ya Mungu. Yule baba aliposikia akaondoka kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Malimbuko ni ishara kwamba sio kwamba unamheshimu Mungu kwa midomo tu, lakini unaweza kumheshimu kwa mali zako pia. Mali zako. Hukuja na kitu duniani wewe, wala hutaondoka na kitu. Vile ambavyo tunavishikilia kama mavazi, tunashikilia magari, tunashikilia majumba, tunashikilia mashamba, tunashikilia vitu na mambo mengine, hatukuja navyo wala hatutaondoka navyo vitu vile. Halafu nisikilize kitu kimoja, ukitokea umeondoka, utakapoviacha wale unaowaachia, kwa sababu hawajui ulivyovipata kwa shida na kwa jasho. Yaani wewe mwenyewe uliacha kula, ulishindwa kula, lakini wale wanaweza wakavitumia zigizaga tu, maana hawajui vilivyopatikana. Sasa kuliko hivyo, situonyeshe heshima kwa mali zetu, kwamba Bwana sio kwa midomo tu, Bwana sio kwa mioyo tu au roho zetu tu, hapana, hata kwenye mali zetu pia twaweza kukuheshimu. Mithali 3:9.
Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
na kwa malimbuko ya mazao yako. Bwana asifiwe sana. Wa 9 na wa 10.
Sawa. Wa 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya.
Na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Haleluya. Haleluya. Anasema mheshimu Bwana kwa mali zako na malimbuko ya mazao yako. Ni ajabu sana. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa. Moja ya faida tunazozipata ni ishara ya kumheshimu Bwana kwa mali zetu kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili pia ghala zitajazwa. Unajua maana ya ghala kujazwa? Huna wasiwasi na chakula kwa sababu chakula kipo nyumbani. Huna wasiwasi na vinywaji kwa sababu vinywaji vipo. Huna wasiwasi hata wakisema kuna njaa mwaka huu, kuna njaa mwaka huu, wala hiyo uhangaiki. Unakuwa umepita. Maisha ya Kikristo lazima tufike mahali pa kupita. Biblia inasema tunapita kutoka mautini kwenda uzimani. Kuna mauti ambayo tunatakiwa kupita, shida ambazo tunatakiwa kupita, mikosi ambayo tunatakiwa kupita. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa. Ni ishara ya kumheshimu Bwana kwa mali zako. Kwamba Bwana, sikuheshimu tu kwa sababu ya midomo yangu, sikuheshimu tu kwa sababu moyo wangu nakupenda tu, sikuheshimu tu kwa sababu, lakini ikiguswa mali tu tayari. Sikiliza nikwambie, tutafika mbinguni tutashangaa tuling'ang'ania vitu vidogo vidogo. Watu waliuza mali zao wakaleta vitu kanisani vikapewa kwa masikini. Biblia inasema kanisa la kwanza mpaka alikuwa na mhitaji. Watu waliuza viwanja vyao, watu waliuza nyumba zao, wengine walitoa nyumba zao na chote kwa ajili ya Bwana. Tumheshimu Bwana kwa mali zetu. Kama mali zetu haziwezi kumheshimu Bwana, ni bure mali hizo, hazina tofauti na mali ambazo zimepatikana duniani kwa waganga, zimepatikana kule kwa wachawi, hazina tofauti na hizo. Lakini kama zinatofautishwa, lazima mali zetu ziweze kutumika pia kumheshimu Bwana. Kwa hiyo ni ishara. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa na ni faida ambayo ni kubwa sana. Ngoja nikwambie faida nyingine ya pili. Malimbuko yanatumika kukalisha baraka. Hebu sema kukalisha baraka. Sema kukalisha baraka. Sema tena kukalisha baraka. Sema tena kukalisha baraka. Nataka ushike. Kwa hiyo sema tena kukalisha baraka juu ya nyumba zetu. Ngoja nikwambie baraka zilivyo. Baraka zina uwezo wa kuja. Zikisha kuja zinapita. Ndio maana kuna watu wana historia tu, yule baba, jamani nakwambia yule baba alikuwaga na pesa yule. Zamani alikuwa na magari yule. Jamani usimuone vile siku hizi anatembea kwa miguu, alikuwa na majumba yule. Baraka zina uwezo wa kuja zikapita. Ndio maana kuna watu pia wana mioyo mizuri sasa, lakini baada ya muda wanaweza kuwa wakatili na watu wabaya. Baraka zina uwezo wa kuja na kupita, lakini malimbuko ndiyo yanayofanya baraka zikija zikae, zisipite kwenye nyumba yako. Mbona wengine wanabarikiwa na vitu vinakaa? Mbona wengine wanabarikiwa na kuongezeka? Angalia kwenye Ezekieli, twende Ezekieli pale 44. Angalia Ezekieli 44 mstari wa 30. Hili andiko tutalisoma wote, akisoma nitaomba na wewe pia uitikie. Ezekieli 44 mstari wa 30. Mike imekata. Ezekieli 44 mstari wa 30.
Ezekiel 44 mstari wa 30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote, nimesema tunasoma wote.
Tusome wote, tuitikie pale, tufuate nyuma.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Bwana apewe sifa. Okay, asante. Nimetaka tusome vile, lakini kuna vitu viwili tunataka niviangalie pale alafu nikuonyeshe. Anasema na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote. Cha malimbuko yote ya vitu vyote. Ndiyo, kitu cha kwanza cha malimbuko asema na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote. Vitu vyote. Unaona, ni fedha, ni mavazi, ni mashamba, ni mimea, ni vitu vyote, wanyama, ya vitu vyote. Anasema na kila toleo la kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza, sio ya pili, sio ya tatu, sio ya nne, sio ya tano, sio ya sita. Sio kwamba baada ya kumaliza huko matumizi na mambo mengine ndio kumbuka kwa kuhani bado jamani sijapeleka. Anasema hivi, tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka, ili kuzifanya baraka zikae. Bwana Yesu apewe sifa.
Hivi watu wa Mungu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua, unaweza ukatafuta kuteka baraka za kipekee pekee tu. Leo nimekuombea hapa uwe na baraka, miezi 6 ijayo uwe na baraka, wiki ijayo baraka, tumeomba hapa, nimekuombea na mambo mengine. Hakuna shida juu ya hiyo ya jumla jumla. Tafuta hizi special za kipekee, hizi za peke yako peke yako. Ukiwa hivi kweli, ukiwa umebeba ni chakula, unga mbichi, umebeba au chupa ya mafuta ya kupikia, umebeba mche wa sabuni, umebeba au kitenge cha mama, halafu ukakipeleka kwa makuhani pale, jamani, nimekuja kuwasalimia, jina la Bwana libarikiwe, nilikuwa ninapita hapo nikaona niwasalimie kidogo. Una kimaliboro pale, una mche wa sabuni na kilo ya sukari na kibunda cha majani ya chai. Haya maombi utapata maombi ya kipekee ambayo kanisa zima halijapata, ambayo wengine hawajapata, lakini wewe umeyapata. Sema amen. Na hiyo ni rahisi. Unaweza Jumatatu unaenda zako na sukari kilo 1, nimeona niwasalimie mama, ubarikiwe sana, kilo ya sukari. Unapata maombi ya kipekee. Unakaa huko Jumatano ama Alhamisi, huyo umetokezea. Jamani, mpo huko kwema, hey. Una kilo tena ya sukari na mche wa sabuni, unapata maombi ya kipekee. Mkija Jumapili mnapata ya wote. Unaona, unatafuta vitu. Anasema mtampa kuhani sehemu ya kwanza baada ya kufanya biashara, ile faida ya kwanza, baada ya ile ya kwanza, sehemu ya kwanza. Anasema ili kukalisha baraka, ili kukalisha baraka, kuzifanya baraka zikae. Kwa hiyo malimbuko, kati ya faida kubwa ambayo nayo na kazi kubwa ambayo nafanya ni kukalisha baraka. Kukalisha baraka, unajiconnect na madhabahu, unajiconnect na watumishi, unajiungamanisha na makuhani. Angalia, ampae kuhani ingawa kikombe cha maji, ampae nabii ingawa kikombe cha maji, ampae mtumishi wake ingawa kikombe cha maji, Biblia inasema haitampotea kamwe thawabu yake. Na anasema anastahili thawabu za hao manabii, anastahili thawabu za hao watumishi. Maanake unajiungamanisha. Unaona, mara nyingi tumezoea tu ni mikono mitupu, hey, nimekuja jamani, mimi ni mgonjwa, naomba mniwekee mkono. Hakuna shida, tutakuombea kwa sababu ni wajibu wetu, tutakuombea kwa sababu tunakuchunga, tutakuombea, lakini utatofautiana na yule ambaye atakuwa na kitu. Sikiliza niwaambie, haya sihitaji semina zije ndio mwambiwe au mgeni aje ndio aseme. Unaona, kwa mfano wanafunzi wa Yesu Kristo, hawa wanafunzi, kuna wanafunzi 5,000 walikuwa anawalisha. Ndio. Kuna wale 500 waliobaki wakingoja Roho Mtakatifu wajazwe, wakabaki 120 kwenye lile jengo. Lakini licha wale 120, kuna wanafunzi 72 alikuwa anawatuma. Pamoja na wale 72, kuna wanafunzi 12 walikuwa kipekee, walikuwa ni mitume. Lakini kwenye 12 alikuwa na watatu. Wale watatu ndio alikuwa anakwenda nao milimani kuomba na kuambia siri nyingi za mambo ya ufalme. Lakini pamoja na wale watatu kuna mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, anaitwa Yohana. Alikuwa anaegama kifuani. Yohana alijua siri nyingi, aliambiwa mambo mengi, aliambiwa vitu vingi. Ninachotaka niseme ni kwamba haya makundi yametofautishwa kwa makusudi. Sio kwamba yani yana makusudi. Yohana ana makusudi kuwa peke yake, wale watatu wana makusudi kuwa zaidi ya wale 12, wale 12 kuna makusudi kuwa zaidi ya wale 72, wale 72 wana makusudi kuwa zaidi ya ile 120. Yani kuna makusudi. Lazima ujitoe katika vitu fulani na kujitenga katika vitu fulani ili kwenda kwenye hatua nyingine na viwango vingine. Bwana apewe sifa. Kuna maisha ambayo tunapitia, yani unaona kwa mfano katikati ya kanisa unaweza ukahama, unaweza ukaondoka, unaweza pia ukafa ukaenda kwa Bwana kumuona Bwana huko na kuketi pamoja naye milele, hakuna shida. Lakini ukiondoka kanisani lazima gepu lako lifahamike. Yani watu waseme jamani, ameondoka, kuna gepu limeonekana pale. Kwa nini alikuwa anatengeneza nyumba ya watumishi? Kwa nini ndiye aliwanunulia sare wale wanakwaya? Kwa nini ndiye ambaye alileta viti kanisani? Kwa nini? Lazima uwe na vitu vya kufanya vitakavyo kutofautisha na wengine. Sema amen. Yani ni muhimu sana.
Ni kitu ambacho sio kwamba unaondoka watu hawana habari, watu wanaendelea maisha, yani huna gap uliloleta tena. Wengine wanaweza kumshukuru Mungu kwa sababu umeondoka, maana ulikuwa msumbufu kwenye kwaya na kwenye huduma na mambo mengine. Hapana, hebu sema hapana. Natamani watu wa Betheli, baraka zikija kwenu zikae, kwenye biashara zenu faida zikae, kwenye nyumba zenu baraka zionekane. Sio kwamba zionekane kihistoria ziwe zimepita, hapana, zikae. Lakini angalia andiko hilo, ni andiko la kipekee. Tusome la mwisho katika siku ya leo tupate kuondoka. Mwanzo sura ya 4 kama faida nyingine. Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tutakomeshea pale katika mchana wa leo baada ya kusoma hapo. Mwanzo 4:1. Hii ni faida nyingine. Baraka na malimbuko yanaachilia kibali kwenye maisha ya mtu anayeyatoa. Mwanzo sura ya 4.
Mwanzo 4:1. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba.
Tutasoma mpaka mstari wa 7.
Akamzaa Kaini akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekuinama?
Umekujamana?
Umekunjamana? Kaini, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Okay, sawa, asante. Hii habari tumesoma yote iweze tu kusaidia, lakini nalenga mistari michache pale kwa ajili ya kusaidia tu. Biblia inasema hawa watoto Kaini na Habili wote waliongezwa katika familia ya Adamu. Lakini sasa walipoongezwa, Biblia inasema kwenye mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Angalia, mmoja alikuwa ni mchunga kondoo, kila kukicha asubuhi anakwenda kuchunga kondoo, jioni anarudisha kondoo wake, asubuhi anakwenda kuchunga kondoo. Lakini mwingine alikuwa ni mkulima, na yeye kila siku asubuhi ukiamka anaangalia tu mambo ya shamba na mambo mengine. Kwa hiyo alikuwa ni mkulima. Biblia inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Ikawa hatimaye naye wazao wa kwanza. Hatujui huyu ndugu alileta mazao namna gani ambayo hatimaye akaleta mazao. Yaani kazoazoa tu huko, kama ni mahindi yamechanganyikana na maudongo udongo na mawe mawe, anasema haya ndio ya kupeleka kwa makuhani, haya ndio ya kupeleka nyumbani kwa Bwana, haya ndio ya kupeleka hekaluni na mambo mengine. Ikawa hatimaye, lakini angalia mwenzake Habili. Biblia inasema Habili naye akapeleka wazao wa kwanza wa wanyama. Analenga, kuna kitu ambacho analenga. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Hawa watu wote wamepeleka sadaka kwa Bwana, lakini huyu mmoja ikawa hatimaye akapeleka sadaka za mazao, lakini huyu mwingine yeye akapeleka wazao wa kwanza wa wanyama, akatafuta pia sehemu zilizonona labda za wanyama, kwa sababu ni mchungaji, akapeleka kama sadaka. Bwana akamtakabali Habili, lakini Kaini hakumtakabali. Sasa angalia, Kaini alipoona vile, uso wake ukakunjamana, hakawa na hasira. Nataka uone hii sadaka ya malimbuko ambayo alitoa Habili inaleta nini, faida yake. Ndio maana nimeleta hilo andiko liweze kukusaidia pale. Angalia pale mstari wa 6. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Anasema hivi, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Ni kama swali anamuuliza, kama ukitenda vyema hutapata kibali? Huyu Habili amepata kibali, huyu Habili nimemtakabali, huyu Habili nimempokea. Kwa nini? Kwa sababu ametenda vyema. Vyema alivyotenda Habili ni vipi? Alileta wazao wa kwanza wa wanyama wake, lakini pia alileta sehemu zilizonona. Nimemtakabali, nimemkubali. Anasema kwani wewe unakwenda, kama ukitenda vyema hutapata kibali? Kaini amepata kibali, Habili amepata kibali. Kaini unatakiwa kutenda vyema upate kibali. Kutenda vyema ni vipi? Leta mazao ya mwanzo. Unaona, Habili ameleta wazao wa kwanza. Anasema usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Nini ambacho nakwambia kama faida kubwa ya malimbuko? Malimbuko yanaachilia kibali kwenye maisha ya mtu. Yaani utapata kibali. Nilisikia habari ya mtu mmoja ambaye aliteseka sana kupata kazi, na hata wakati fulani akawa anapatapata vibarua, zile kazi anazopata halipwi hela ya kutosha, zile kazi anazopata halipwi mshahara wa kutosha, watu wanamrusha, watu wanafanya hivi, akateseka sana, mwisho wake akakaa hana kazi kwa muda mrefu. Sasa ilifika Januari, nikasikia habari zake, ilifika Januari. Ilipofika Januari, mchungaji wa lile kanisa akatangaza kwamba huu ni mwanzo wa mwaka, hebu mlete pia malimbuko, yale mazao ya mwanzo, matunda ya mwanzo, mishahara ya mwanzo, faida za mwanzo kwenye mwanzo wa mwaka mtazileta. Kwa hiyo huyu mchungaji alikuwa ametangaza vile. Alipotangaza vile, ile Januari, kama sisi tunafanya kwenye Januari, mara nyingi tunaleta sadaka maalumu za shukrani za nini na mahitaji maalum. Kwa hiyo watu wakaleta malimbuko kwa Bwana katika ibada maalum ile Januari. Huyu ndugu alipotoa tu, zilipita siku tatu. Baada ya kutoa zilipita siku tatu, wanasema akapata kazi kubwa yenye mshahara mkubwa kabisa na ambayo ni kazi ya kudumu ya uhakika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Malimbuko yanaachilia kibali. Na kibali, ndugu zangu, kinahitajika kwenye biashara tunazofanya. Kama huna kibali, watu hawatakuja, na wakija hawatanunua. Zinahitajika maeneo ya kazi. Kama huna kibali, utagombana na wafanyakazi wenzako kila siku na matajiri. Kibali kinahitajika hata popote, hata tunapokuwa safarini kwenye huduma au popote, kibali kinahitajika. Kwa hiyo hizi ni faida chache tu nimekuambia. Ya kwanza nimekuambia ni ishara ya kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Katika hiyo ishara ya kumheshimu Mungu kwa mali zetu, nimekuambia inazalisha kitu fulani. Anasema ghala zako zitajazwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza kama faida. La pili, inatumika kukalisha baraka, kuzifanya baraka zikae katika maisha yako. Baraka zisikupite tu. Unaweza ukabaki tu naimba zile nyimbo, unapozuru wengine usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite. Unaweza ukaimba tu, lakini haitakiwi iwe ni nyimbo tu. Baraka zije kweli zikae. Bwana asifiwe sana. Zije zikae. Malimbuko ndio yanaleta majibu hapo.
Lakini pia inaachilia kibali. Kibali kinahitajika.